Hujambo, natumai mahali popote ambapo unatazamia uko buheri wa afya. Mr. Kuni, nitafanya vipi ili niweze kukaa muda mrefu nikiwa ninachapana kuni ndiposa niweze kuridhisha dem? Hili ni swali ambalo mwanaume ameuliza kwa ajili ya kutaka kuweza kumfurahisha na kumridhisha mke wake ama demu yake. Ndio ifike mahali mwanaume anauliza swali kama hili, ina maana kuwa ameweza kugundua ama kurealize kuwa hajakuwa akimridhisha demu yake, na asipotilia maanani ama asipochukua hatua, basi demu yake anaweza akamwondoka ama jamaa akagongewa dem na akawa ako tuna yeye pale. Haya mambo huwa yanatendeka, kugongewa kuko na utagongewa tu kama huwezi muridhisha demu yako pale kwa bed. Huwezi ukagongewa kwa ajili ya pesa, na ukipata mwanamke wako anagongwa kwa ajili ya wewe huwezi ukamridhisha upande wa kifedha, basi wachana na huyo mwanamke. Hata hufai ujilaumu, haufai uende uibe, ujiue, ujitie madhara kwenye mwili wako kwa ajili ya kushindwa kutosheleza mwanamke kifedha. Huyo wachana na yeye. Lakini yule ambaye unagongewa kwa ajili ya makosa yako wewe mwenyewe mwanaume, kwa kutoweza kumridhisha pale kwa bed, basi hiyo lazima itakutia wasiwasi juu hata ukiwachana na yeye kwa ajili umegongewa, utapata mwingine, bado utagongewa kama hautaweza kurekebisha mahali ambapo ulikosea ama ulishindwa na yule wa kwanza. Itakuwa ni kama kufanya zero job, itakuwa ni kama kutafutia wanaume wenzako mwanamke. So my brother, kama ni mara yako ya kwanza, my sister, kujipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya subscribe na ufinye notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Kwani kulike, kushare, kucomment, kusubscribe, it's absolutely free. Hata vile tunazungumza hivi, ukitazama ushafinya subscribe, ushafinya share, ushaandika hiyo comment, it doesn't cost you anything, it's absolutely free. Now when I go into the serious business, mwanaume, kitu ya kwanza unafaa utilie maanani, unafaa ujitambue wewe mwenyewe kabla ya kuingiza kuni yako ndani ya yule mwanamke, kabla hule mwanamke haja kutambua wewe. Wewe mwenyewe mwanaume unafaa ujitambue, ujijue uko na kasoro gani upande wa kudinyana. Ukishajijua wewe, yule mwanamke ataona ni kitu ambacho kiko unique, sababu hautamuonesha, ila wewe mwenyewe ndiye utajua vile utaweza kujicontrol ama kuperform. Kama unajua wewe ni yule mzee ambaye unamwaga mapema, inafaa uchukue hatua za mapema ili yule mwanamke asiweze kutambua weakness yako. Juu akitambua weakness yako, alafu shot ya kwanza umemwaga hiyo haraka, ya pili huwezi perform, basi kuna shida kubwa sana. Lakini akitambua weakness yako na shot ya pili you are able to perform, ndiposa uweze kumfanya afike kileleni, then hakuna shida, kwa sababu shot ya kwanza huwa na kiherehere kawaida, lakini ya pili haina kiherehere bro.
Na wewe mwanamke usimjaji mwanaume kwa shoti ya kwanza, mjaji kwa shoti ya pili. Ikiwa haezi perform shoti ya pili, iko shida. Ikiwa ana perform shoti ya pili inaenda the same as shoti ya kwanza, iko shida. Mjaji mwanaume kwa shoti ya pili, usimjaji mwanaume kwa shoti ya kwanza, kwa sababu vile unavyotambua shoti ya kwanza hukuwa na kiherehere. Hivi ndio vile utafanya mwanaume. Number one, kabla ya kuingia kuchapana kuni, umefanya romance, umefanya kila kitu, umecheza kiwewe, unasikia nyege na kupeleka, ukiguswa ni kama utamwaga. Tumia akili mtu wangu, ingia kule kwenye bafu, jipige maji baridi. Sijasema ukunywe, piga mwili wako maji baridi, alafu kisha ukija ile kuni ishapoteza ile sensitivity. Ingiza kuni taratibu, usiingize kuni na haraka. Ingiza kuni kitaratibu. Kwa vile ninakuambia hivi, wakati unatake ile time kuingia kwenye bafu ujipige maji baridi, yule mwanamke atakuwa ameanza kuchange akili zake kidogo, anajiuliza kwa nini mbaya. Na hivyo wakati anajiuliza hivyo, kuma yake naye inarudi kupoa, inatulia, inakuwa na ile, inaanza kuvuta baridi kidogo. Sasa wewe ukija unakutana na nunu yake ikiwa na baridi, na unajua wakati unakutana na nunu ambayo iko na baridi, pia wewe inakuchange mind yako, unaanza kujiuliza hapa kunaenda aje. Wakati unajiuliza hapa kunaenda aje, ushapiga hatua. Wewe kwa akili yako baridi, na yule mwanamke ashaanza kufeel. Sasa wakati yule mwanamke anaanza kufeel, kwa vile huyu mwanamke alikuwa amekufeel, wakati unamuingia zile hisia zake zinarudi na zinarudi zikiwa ziko juu. Yule mwanamke ambaye anakufeel, yule mwanamke ambaye anakupenda na yule mwanamke ambaye alikuwa anakutaka kabisa, ukimuingia hivi less than 5 minutes atakuwa amemwaga. Yule mwanamke mwenye injini yake ni kama zile gari za kitambo zinasukumwa ndiposa ziwake, basi unafaa utilie maanani mahali ambapo tunaita romance and foreplay. Usikuwe yule mwanaume wa kupurukutia tu vitu alafu umerukia tu haraka haraka hivyo kidogo ushamwaga, basi unajitia aibu. Hiyo ni number 1. Tia baridi kwenye mwili, pasha kuni yako baridi, ile akili ya kumwaga inapotea kidogo. Number 2, kuna ile kitu ambayo kinaitwa squeezing, na hii si wengi wanaweza wakafanya, ila mimi nitakupatia tu. Wakati uko katika hali ya kupigana kuni, iko ndani, huyo mwanamke kuma yake ni moto, na wewe unasikia ile joto imekulemea. Wakati una feel, sababu wakati unataka kumwaga lazima uanze kuhisi ikiwa inataka kukuja, inataka, inaanza, inatoka. Wakati inataka kuanza kutoka, una squeeze, una hold kuni yako ukiwa uko pale ndani, uendelee kupump, una hold, unafinya. That is number 2. Number 3, chomoa nje, ivutevute hewa, ama chomoa na ubadilishe style. Number 5, wakati unabadilisha style kuna ile delay, unaelewa? Ukichomoa nje ivutevute hewa, kuna ile delay. So ile delay inafanya una prolong. Number 6, Kudinyana kama umesimama kwa ground ambapo ni baridi, sio kwa carpet. Umekanyaga kwa ground ambayo ni baridi. Ile baridi hutembea ndani ya mwili wako, na wakati mwili wako una sense baridi, basi akili yako ina switch kidogo, unabaki umesteady, uko hard, unagonga na huku baridi inakuzungusha akili yako. So akili yako inakuwa divided into two, kujaribu kucontrol kuni yako isimame na kujaribu kucontrol mwili yako iweze kuabsorb joto badala ya baridi. Lakini pia itategemea na mwanaume. Kuna wanaume ambao kuni yao ndio inawa guide. Jaribu kama mwanaume, tumia akili yako mara mbili. Sio wakati wote kuni wakati imeingia ndani ya nunuu basi akili huku haifanyi kazi. Unafaa ukuwe na akili yako timamu inafanya kazi hata kama huku chini kuko kule ndani. Number 7, thick condom. Thick condom ni ile condom ambayo ni mzito. Kuna zile condom ambazo ziko very light. Ukivaa condom na yule mtu ambaye hajavaa condom hamna tofauti. Now I'm talking about hii condom ambayo iko very thick, ni mzito sana, yenyewe ukiingia hivi ndani ya nunuu haufeel ile joto kwa haraka, mpaka upump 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 uweze kuanza kufeel ile joto. So the more you are pumping, you are driving this lady crazy, na atafika mahali amwage kama bado wewe unatafuta ile joto na hii condom. So the more anamwaga, utaanza kupata ile joto sababu ya zile sperms zake zinaanza kukukuna na zinakutia ile joto. Tuko pamoja? Number 8, wakati unadinyana, wakati uko katika hali ya kupigana kuni, switch akili yako abruptly. Kuwe na kitu ambacho kinaweza kikakuswitch akili yako, sio kuzima kuni, ila kuswitch akili. Nikisema kuswitch akili na maana gani? Jiambie kwenye akili yako, nikimwaga haraka huyu dem atanidharau, nikimwaga haraka huyu dem atanitangaza, nitafanya aje ndio nisimwage mapema? Jipigishe mambo mengi kwa akili yako, lakini huku naye kuni yako inabaki iko steady. I'm telling you, when you divide your minds into two, moja ya kudinyana, ingine ya mawazo, kumwaga mapema ni ngumu sana. Hiyo itakuwa ngumu, sababu wakati unaelekea kumwaga huku umezongwa na mawazo, lakini si mawazo ya kuswitch off, ila ni mawazo ya kuprolong. Akilini mwako unawaza kuwa you want to prolong. Hutaki aibu za huyu dem, hutaki kutangazwa, unataka umprove huyu dem you can do it. Just the way we mwanaume, wakati unaenda kwa gym, unaenda mjengo, unaenda kufanya kitu ili watu waone this guy can do it. Unaenda kwa interview ili mdosi aone this guy ana deserve hii job. Hiyo hiyo ndio unafaa ukwe unafanya pale. Ndio huyu mwanamke anasema, aha, huyu msee ana deserve hii nunu yangu. Lakini ukienda kufanya sarakasi zako pale, atasema, ah, ah, this guy does not deserve this thing. You have to prove yourself that you deserve it tomorrow. You have to prove yourself that anafaa kutafute mwenyewe, sio wewe umtafute. Unacheki? Na ukiwa umeperform poa na dem asikutafute, wewe jua bro, si ati uliperform vibaya ama hakubambika na game yako, ila ilikuwa anataka tu a one time thing. So do not beat yourself up ati mbona huyu dem hajanitafuta. Siku hizi game ziko tofauti.
Kuna yule ambaye anataka tu one time thing, anataka tu mdinye mara moja, mmalizane, mtolee tu ile nyege. Na kuna yule ambaye atakuwa anaitaka akitaka kwa sababu amepata ile kitu ambayo alikuwa anatafuta kwa muda mrefu, sasa ameipata kwako. Na wewe mwanamke akianza kukutafuta, usianze kujikua na zile majivuno maringo ati sasa ni mimi. Jua kuwa if you can do it better, there is somebody who can do it more better than you. So hizo tips zinaweza kukusaidia kuweza kuprolong pale ndani ya nunu. Number 10, hii ina sound funny but it is a reality. Unacheki wakati unataka kudinyana, chukua fan ipige baridi na umake sure umemulika pale kwa zile balls zako na pale kwa nunu, sababu ile nunu iko wet, si ndio? Ina iko wet sababu umemfanya amekuwa ako sexually aroused, na zile fluids zinakuwa ziko warm, nunu iko warm, na makende yako ikisense baridi, then kumwaga kunakuwa kugumu, si unanipata? Lakini nayo ikisense baridi, itakuni yako nayo iko kule ndani inang'ang'ana kupata ile raha, unanipata? So inazidi kukua hard na inakuwa ngumu wewe kumwaga. Huyo dem ile raha atapata, unapiganga hiyo kitu mpaka dem anasema ngojea kwanza, anakuinua hivi, ni wewe, oh baby, na kitu tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Those are the simple things that you can do. It's a mind game, mind game. Early ejaculation and prolonging, it's just a mind game. Chezea akili yako hivyo, chezea kuni yako na minds zako, and you'll do a better thing. You'll do better job. Kama amekuzoea na dakika 5, anakuona umechapa 15, because it is a mind game. Sex iko hapa kwa akili yako, kumwaga mapema iko hapa kwa akili yako, kuprolong iko hapa kwa akili yako, sababu akili ndiyo inasambaza hisia, hisia ndiyo itafanya umwage. Tunanipata? See you in my next video. In case you have a question, kindly, that is my WhatsApp number, or unaweza andika hapo kwa comment section. Na pia kumbuka, ninafanya massage services. Just holla. And remember, ni massage ya wanawake, sio wanaume. Goodbye.